أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال الله في كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ibadallah, ndugu zangu katika iman, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia afya na akatujalia uwezo wa kutufikisha katika sehemu hii tukufu ya kufanya ibada, na hii ni ibada ya wiki ambayo ni Aljumaa, ibada adhim, ibada ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ni kafara baina ya yale madhambi ambayo yanapatikana kwa mja ndani ya wiki. Ama katika nafasi hii ya hutuba hii ya leo, tutahusiana yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia kwayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ametuumba sisi wanadamu na majini, na akatupa amri ya kumwabudu yeye, na akatupa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye amekuja kama mwalimu wa kutufundisha namna ya kumwabudu. Kwa hivyo hatuna budi kuhusiana yale ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwayo. Moja katika ambayo tutazungumzia katika hotuba yetu ya leo ni suala zima la asabru, subra. Asabru ala aqdarillah, subra juu ya makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makadiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yapo machungu na yapo makadiri ambayo ni mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuhimiza juu ya kufanya subira kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaeleza katika Qur'ani kwamba yeye ametuumba katika dunia hii ili atupe mitihani, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ambaye ameumba umauti na uhai ili apate kutujaribisha ni yupi kati yetu sisi ambaye atakuwa na matendo mazuri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuhusia sahaba akamwambia, kul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuwa na msimamo katika imani yako. Lakini pia katika umma huu suala la kuhusiana subra ni la msingi zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika suratul Asr akasema, wal asr, na apa kwa zama za mwisho, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo hasarani, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wamemwamini Allah, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mazuri, watawasau bil haqi, na wakahusiana kunako haki, watawasau bisabri, na wakahusiana kunako suala zima la subira. Unwani ya hutuba yetu ya leo tutahusiana juu ya suala zima la subira. Ndugu katika imani, suala hili la kufanya subira katika ibada, katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika kujizuia na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Ni suala zito ambalo linahitaji kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msaada. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusiwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa, wasbir, fanya subira, watawakkal ala al-azizi rahim, na utawakali utegemee kwa Allah ambaye ni mwenye nguvu na ni mwenye huruma. Suala la subira linahitaji tawakkul, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya kumuomba ili akuwezeshe kufanya subira. Lakini pia suala la subira linahitaji pia ilmu, kufahamu kile unachokifanya unakifanya kwa sababu gani. Hiyo ibada unayoifanya unaifanya kwa sababu gani? Wewe unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamwabudu Allah kwa sababu gani? Kwa malengo gani? Suala la kuweka malengo au la kuwa na malengo sahihi katika ibada ni msingi mkubwa wa mtu kuweza kufanya subira. Na hili wamechukua wanachuoni wakaweka hadithi ambayo inazungumzia suala la nia, wakaweka katika kwamba ni hadithi ya kwanza katika vitabu vya hadithi na vitabu vya fiqhi, kutokana na kwamba nia ya mja ndiyo msingi mkubwa wa mja kukubaliwa matendo yake, lakini pia ndiyo msingi mkubwa wa mtu kuweza kufanya subra katika matendo yake. Hadithi ambayo imepokea Umar ibn Khattab inasema, innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo yote huzingatiwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mja analipwa kutokana na kile alichonuia. Faman kana hijratuhu lidunya au imra'atun yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, yule ambaye kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina ni sababu ya kwamba ana mwanamke anayemfuatilia ili aweze kumuoa, si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa kutaraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, basi fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, hijira yake kuhama kwake kutakuwa ni kile alichokihamia. Lakini waman kana hijratuhu lillahi war rasul, na yule ambaye kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume, basi atalipwa kutokana na hijira yake kwamba amehama kwa ajili ya kutarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kumnusuru mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo suala la subira ni muhimu mno katika maisha ya binadamu, lakini tunapata kwamba subira inaendana na kufahamu lengo la kile unachokifanya. Utakapoulizwa kwa nini unamwabudu Mola wako, wapo watakaojibu sahihi, wapo watakaojibu ndivyo sivyo, kwa sababu wengine wanamwabudu Allah katika njia ambayo au katika lengo ambalo silo sahihi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuthibitisha hilo akasema katika Qur'an, wa minan nas man ya'budu Allaha ala harfin, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah wa dhalika huwa al-khusran al-mubin. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, na katika watu wapo ambao wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ala harfin, katika ncha, yani wanamwabudu Allah katika ncha, kwa maana wanamwabudu Allah katika hali ya mtego. In asabahu khairan, ikiwa atapata kheri katika ibada yake anapomwabudu Allah, atafikwa na mambo mazuri. Kama ni dunia yake ikafunguka, akawa na afya nzuri, asiugue, basi itma'anna bihi, huyo mja au huyo mtu atatulizana katika kuendelea kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lengo lake anamwabudu Allah ili asipate mitihani.
Jambo ambalo halipo. Mitihani iko pale pale katika dunia hii, kwa sababu huu ni uwanja wa mitihani. Ikiwa atafikwa na kheri, ataendelea na ibada. Wa in asabatuhu fitna, ikiwa atapatwa na fitna, kwa maana atapatwa na mtihani, ima mtihani huo ukamgusa katika suala la mali akafirisika, au akapikwa na mtihani katika suala la afya akaondokewa na afya yake iliyokuwa nzuri, au akafikwa na mtihani katika hali yoyote, ima familia au jambo lolote la kumkera. Inqalaba ala wajhihi, huyu anartadi, kwa maana anatoka katika imani anarudi katika ukafiri. Inqalaba ala wajhihi, anaritadi, anatoka katika imani anaingia katika shirki, anaenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khasira dunya wal akhirah, kwa kufanya hivyo anapata hasara duniani na akhira. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia kwamba katika watu wanaomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala wako watu wa aina hii ambayo wanamwabudu Allah katika ncha. Ikiwa ataangukia katika kheri, atatulizana katika ile ibada. Ikiwa atapatwa na mtihani kama mtikisiko au kama majaribio, basi inqalaba ala wajhihi khasira dunya wal akhirah, atarudi katika ukafiri au ataelekea katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile hali ya kuwa atapata hasara duniani wal akhirah, na akhirah. Mtu huyu alikuwa hamwabudu Allah kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamwabudu Allah ili Allah amnyoshee tu mambo yake yasipinde hata kidogo. Kwa maana nyingine ni kwamba mtu huyu malengo yake yote na matarajio yake ni hapa duniani, hana imani sawasawa na akhira, yani haiamini akhira kisawasawa. Ile hali Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, amekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu ninyi ni kiigizo chema, lakini liman kana yarju Allaha, kwa yule ambaye ana matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Huyo ndiye atamuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallama, atamwabudu Allah pasina kuangalia kwamba nimefikwa na mtihani ni kufuru au nimepata kheri niendelee na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume alayhi salatu wassalam ndio ambao walipata mitihani mikubwa kuliko wanadamu wengine, lakini waliendelea na kusimama katika ibada pasi na kurudi nyuma. Nabiullahi Ibrahim alipata mtihani mkubwa wa kutokupata mtoto miaka mingi, yasemekana zaidi ya miaka 80 hana mtoto, lakini anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala hakurudi nyuma hata siku moja. Akafikia hatua akapata mtihani kwa Namrudha bin Kanaan wa kutupwa katika moto wa Jahannam, moto ambao umeandaliwa, moto wa kuni, moto mkubwa, lakini hakurudi nyuma katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Akapewa mtihani pia wa kumchinja mwanaye Ismaili ambaye ni mtoto pekee, lakini bado hakumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu alikuwa anamwabudu Allah sio ala harfin, sio katika ncha, bali alikuwa anamwabudu Allah katika kumwabudu kwa kisawasawa, si kumwabudu kwa mtego. Na manabii wengine kadhalika walipata mitihani, mojawapo Nabii Ayub ambaye aliugua miaka mingi, akafikia hatua ameliwa na funza kiwiliwili karibia chote, lakini hakumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakurudi nyuma akaenda kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii zingatia mimi na wewe, mtu anapofikwa na mtihani kidogo, anapokimbilia katika makaburi ya wazee na kwenda kushtakia, anamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema mambo yameharibika, wazee wamekasirika, na anafanya mambo mengi. Hii ni kutokana na kutokuwa na msingi mzuri wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia iliyokuwa ya sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia sahaba akamwambia, qul amantu billah, sema ninamwamini Allah, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo katika imani yako. Muamini Allah, umwabudu Allah na uwe na msimamo katika kumwabudu Allah, wala usifikie hatua ya kutetereka kwa sababu ya mitihani. Na hii yote ni kumjenga au inatujenga sisi tuwe na msimamo katika ibada, katika kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kukwepa vitimbi vya sheitani. Sheitani humjilia mtu pale ambapo anapatwa na mitihani na kumwambia kwamba wewe unamwabudu Mola wako siku zote, lakini angalia sasa, hata kukuhifadhia mali zako ameshindwa, kukuhifadhia afya yako ameshindwa. Labda umepatwa na mtihani tu wowote ule, kama manabii walipopatwa na mtihani, kama Nabii Muhammad alipopata mtihani wa kulogwa akaugua. Shetani hutumia fursa kama hizo akakwambia, wewe sasa unamwabudu Allah siku zote, mbona anashindwa kukulinda na wachawi, kukuhifadhi usidhurike? Shetani anatumia njia hiyo kukuvuta uende ukamwabudu yeye. Sasa asilimia kubwa ya watu hupotea katika mitihani. Pale ambapo wanafika na mabalaa, basi hutetereka, kwa sababu shetani hutumia mwanya huo na akawavuta watu wengi na akawapata kundi kubwa, kwa sababu ya kukosa imani ya kisawasawa na ilmu ya kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu hatoacha kumpa mtihani mja pale ambapo yuko duniani. Na tutazikuta aya mbele ambazo zinaelezea swala hili la jinsi gani Mwenyezi Mungu aliposema kuwa atawatahini watu hata kama wamedai kuwa wameamini, lakini bado Mwenyezi Mungu ataendelea kuwapa mitihani. Qul amantu billahi thumma istaqim, sema namwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Al-iman, imani ni nini? Imani ni amalin, ni kitendo miongoni mwa vitendo vizuri. Al-imanu huwa amalu alqalbi, imani ni kitendo pia cha kimoyo, cha kiitikadi. Tunaposema aqida ni vitu ambavyo vinakuwa katika moyo wa mtu. Kile unachokiamini katika moyo wako, basi wewe una aqida, kama ni aqida nzuri au ni aqida mbaya. Lakini imani ni imani, kumwamini Allah ni katika aqida nzuri na ndio katika nguzo sita za imani. Al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Nguzo sita za imani ambazo ni muhimu kila Muislamu awe nazo, si kwa kuziimba bali kuziweka katika moyo wake na kuzifanyia kazi. Ya kwanza, an tu'mina billah, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndio tunaizungumzia sasa. Umwamini Allah na uwe na msimamo katika imani yako kwamba Allah ndiyo muweza, Allah ndiye mfanyaji wa kila kitu. Na Allah anasema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, na katika watu wapo wanaofanya kinyume cha Allah viungu au miungu wengine. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, katika watu wako ambao wanafanya kinyume cha Allah miungu wengine. Yuhibbunahum, wakawa wanawapenda sana hao miungu wengine, kahubillah, kama mapenzi ambayo yanastahiki kupewa Mwenyezi Mungu.
Wanawapenda mapenzi ambayo kupenda huko alistahiki apendwe Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu, na wale ambao wamemwamini Allah, ashaddu hubban lillah, wao wanampenda Allah zaidi, mapenzi yao yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mina nasi walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale ambao wameamini wenye imani ambayo tunaizungumzia hapa, ashaddu hubban lillah, wao wana mapenzi makubwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana wanamwamini Allah kwa kiwango cha juu. Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuuliza Umar ibn Khattab akamwambia, ni kitu gani unachokipenda zaidi? Akasema, nampenda Allah na nafsi yangu, kisha wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, hapana, bado hujaamini sawa sawa. Mapenzi yako yako kwa Allah, yawe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mtume, kisha ndio apende nafsi yake. Sasa walioamini wanampenda Allah zaidi, kwa maana wanamtegemea Allah zaidi na wanamwamini Allah zaidi katika utendaji kuliko kiumbe kingine chochote. Hii ndiyo imani ambayo sahaba huyu amehusiwa kwamba amwamini Allah na awe na msimamo, kwa maana asiyumbe katika imani yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika Qur'an akasema, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi wanadhani watu kuwa wataachwa kwa kule kusema kwao amanna, tumeamini, wa hum la yuftanun, na wao wasipewe mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa yakini tumewapa mitihani wale waliokuwa kabla yao. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna Allahu alkadhibin. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa yakini tumewapa mitihani wale waliokuwa kabla yao. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, na Mwenyezi Mungu akawafahamisha wale ambao wamesema kweli katika imani zao. Kwa mitihani hiyo Allah akawafahamisha wale ambao imani zao ni za kweli, lakini pia wala ya'lamanna Allahu alladhina, na pia Mwenyezi Mungu akawafahamisha wale ambao kadhabu, ambao wameongopa katika imani zao. Kwa kupitia mitihani hiyo hufahamikwa wale ambao wamemwamini Allah ukweli wa kumwamini, na kwa kupitia mitihani wanajulikanwa wale ambao hawakumwamini Allah sawasawa, na hao ndio wale ambao wa in asabatuhu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira dunya wal akhirah, ikiwa atafikwa na mtihani wa maradhi au kufirisika katika mali, inqalaba ala wajhihi khasira dunya wal akhirah, basi anarudi anaritadi sasa, anarudi katika ukafiri, anaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, khasira dunya wal akhirah, hali ya kwamba atapata hasara duniani na kesho akhira. Hii ndiyo imani ambayo ya mtego mtego, ambayo haina umadhubuti. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wal akhirah, Allah huwapa umathubuti, huwathibitisha wale ambao wameamini bilqawli thabiti, kwa kauli ambayo ni madhubuti, fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya duniani na maisha ya akhira. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti, Allah huwapa umathubuti wale ambao wameamini kwa kauli ambayo ni madhubuti, fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya duniani na maisha ya akhira. Kauli madhubuti ni la ilaha illa Allah, kwa ambaye ataitamka la ilaha illa Allah kutoka katika moyo wake ikawa ni madhubuti, basi Mwenyezi Mungu humpa umadhubuti mtu huyu katika uhai wa duniani na katika akhira kwa kupitia kauli hii ya Kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah, akampa umadhubuti, akasimama imara katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika uhai wake wa duniani, pia akhera akapata maisha mazuri kwa sababu ya kupitia kauli hii ya kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna Allah apasaye kutegemewa, hakuna Allah hakuna mola anayepasa kuombwa, hakuna mola ambaye anapaswa kuombwa istighatha, msaada, uokovu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mola ambaye anapasa kufanyiwa nadhiri isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mola ambaye anapasa kusujudiwa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akaamini kwa ukweli wa kuamini, basi Mwenyezi Mungu anasema yuthabitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu huwapa umadhubuti wale ambao wameamini kikweli kweli kwa kauli iliyo madhubuti ya kalimatu tauhidi katika uhai wao wa duniani na uhai wao wa akhira. Mwenyezi Mungu huwapa umadhubuti, wakawa wameishi duniani ni imara, hawatetereshwi na shetani. Shetani hawadanganyi, hawagelibu, kwa sababu shetani kazi yake ni kuhakikisha anakutoa katika ibada akupeleke katika shirki. Kwa hiyo utakapopatwa na mitihani, shetani hutumia hiyo fursa kukutoa wewe katika ibada, katika njia ya sawa, na akakupeleka katika njia ya kufuru. Kwa hiyo lazima watu wawe makini na ujue shetani yeye halali na wala hakati tamaa. Kwa hiyo subra inahitajika katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mwisho wa uhai wetu. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Amma ba'd. Ama ndugu zangu katika imani, tunaendelea na hotuba yetu ya pili, na hotuba yetu kama ilivyokuwa kichwa cha habari ni suala zima la subra, asubra ala aqdari la, kusubiri juu ya makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaendelea kuelezea jinsi gani tumehimizwa katika suala hili la subira, na pia kuangalia jinsi gani mitihani walioipata wema waliotangulia, na bado walikuwa ni watu wema, lakini walipata mitihani mikubwa. Na hii haimaanishi kwamba mtu akipata mitihani basi Mwenyezi Mungu amemchukia. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Fajr, anaelezea fa amma al-insanu idha mabtalahu wa qadara alayhi rizqahu, fa amma al-insanu idha mabtalahu wa qadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Ama mwanadamu atakapopewa mtihani na akapunguziwa riziki yake, basi husema Mwenyezi Mungu amenidhalilisha. Lakini Allah anapinga, anasema si kwa maana kwamba mtu atakapopunguziwa riziki basi amechukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali hii ni mitihani. Lakini pia Allah anasema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju', tutakupeni majaribio ya hofu, mitihani ya hofu kwa maana ya vita, walju'i, ukame, kupatikana nyakati za ukame, wa naqsin min alamwali, na kupungukiwa na mali, wal anfusi, na kufiwa kwa maana kuondokewa na nafsi, watu ambao unawapenda, wathamarati, na kuondokewa au kupungukiwa na matunda, wabashiri sabirin, wape bishara njema wale ambao ni wenye kusubiri, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wape bishara wale ambao Wanapofikwa na msiba husema sisi ni wa Allah na kwa Allah tutarejea. Lakini pia Allah anasema innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujadan wasabbahu bihamdi rabbihim, hakika si vinginevyo wale ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao pindi wanapotajiwa aya zetu kharru sujadan, wao huporomoka na kusujudu, wasabahu bihamdihim bihamdi rabbihim, wakamuhimidi na kumsifu Mola wao, wahum la yastakbirun, lakini pia hawafanyi kiburi, kwa maana hawafanyi jeuri pale ambapo wanapatwa na mitihani, pia hawafanyi jeuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kufikwa na mitihani, bali wanabaki kuwa ni wanyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kufikwa na mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, qul ud'uni astajib lakum, sema niombeni, sema uwaambie niombeni, astajib lakum, nitakuitikieni maombi yenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao wanafanya kibri katika kuniomba, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni madhalili. La muhimu sisi ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie subra na tujalie kuweza kuepukana vitimbi na vitimbi vya sheitani, kwa sababu uwezo wa kusubiri sisi wenyewe hatuna. Lazima tufanye kutawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtegemea yeye atujalie subira, kwa sababu hatuna uwezo wa kufanya lolote isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hapana hila wala nguvu isipokuwa kwa kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kutokana na vitimbi vya shetani. Lazima kumwomba Allah atuepushe na vitimbi vya shetani, kwa sababu shetani ana uwezo wa kuwapoteza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Manabii waliomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala waepushe na vitimbi vya shetani, kwamba shetani ana uwezo wa kupoteza watu wengi. Kwa hiyo endelea kusubiri, lakini endelea kutawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba. Hii itakuwa ni nafasi nzuri na huenda tukafaulu katika hili. Na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunaposema kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wengine huchukulia ni kuswali peke yake. Hapana, ibada zipo nyingi. Ibada zipo nyingi, na ibada unatakiwa uwe unazifanya ibada zote zinavyotakiwa kwa wakati. Kwa mfano, ibada hii ya kutawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada hii wengi hawajui kwamba lazima unapofanya jambo lako umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, umwegemezee kwa maombi, kwa kumwomba kwamba akuwezeshe, kwa sababu hatuna uwezo sisi isipokuwa kwa kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuzindukane na tujue ya kwamba tunahitajika kufanya subira ya hali ya juu katika suala nzima la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si suala la mchezo mchezo kudumu katika ibada katika umri wako wote mpaka ukafikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa bado unamwabudu. Hili suala sio suala dogo, na Allah anatuamrisha anasema, waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudu Allah mpaka ukufike umauti. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudu Allah mpaka ufikiwe na mauti, bado unaendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala usikufuru. Na Allah anatueleza anasema, innama hadhihi alhayati dunya mata'un wa innal akhirata hiya darul qarar, hakika si vinginevyo uhai huu wa dunia ni starehe tu yenye udanganyifu. Wa innal akhirata hiya darul qarar, na maisha ya akhira ndiyo maisha ambayo ni yenye kudumu. Kwa ambaye anatarajia akhira, basi sheitani huwa anakuwa dhaifu kwake, lakini yule anayemwabudu Allah kwa sababu ya dunia, Basi shetani anakuwa na nguvu, kwa sababu yeye anacholenga ni kwamba dunia yake inyooke. Siku ikipinda kidogo, basi anaacha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anasema lengo lake la kumwabudu Allah limefeli. Na kauli ya Abu Bakar ambaye anasema yeye kuonyesha jinsi gani alivyokuwa mnyenyekevu na hajiaminishi kwamba ameepukana na mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa akimtegemea Allah muda wote. Anasema Abu Bakari, wallahi la amana makrullahi walau kana ahada qadamayya dakhala aljanna, sijiaminishi kwamba nishavuka mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama mguu wangu mmoja umeshaingia peponi, bado siamini kwamba mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nimeivuka nikafaulu. Kwa hiyo mtu amwabudu Allah huku akiwa na hofu na kutaraji, lakini asifikie hatua akataraji tu kwamba mimi nishafaulu tayari, nishavuka. La, itakupelekea kuwa na kiburi, kwa sababu utajiona wewe umeshafaulu, huna haja ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kunahitaji azma ya hali ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, subiri, fanya subra kama walivyofanya subra ulul azmi minar rusuli, mitume wale ambao ni ulul azmi. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, subiri kama walivyofanya subira manabii, mitume wale wakubwa ambao walifanya azma ya hali ya juu. Walikutana na mitihani, lakini walifanya subira mpaka wakafikia hatua daraja zao zimepanda. Na wanasema wasemaji kwamba subra ni chungu kuliko shubiri, lakini ni tamu kuliko halawa, kwa sababu subira mwisho wake huwa inakuwa ni tamu, lakini mwanzo wake huwa ni chungu. Kwa hiyo asabru ala aqdari llahi, kusubiri juu ya makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almulimat, ambayo ni machungu, makadirio ambayo ni machungu yanatia uchungu katika nafsi, lakini pia afanya subira katika pia yale ambayo ni akheri. Wala nabluwannakum bisharrin wal khairi fitna, Allah anasema tutakujaribuni katika mambo ya shari na mambo ya kheri, yote ikiwa ni mitihani kwenu. Kuna kujaribiwa katika mambo ya kheri, Allah akakuruzuku katika dunia hii ukawa na riziki. Je, utakuwa na utaifanyia haki sawa ile riziki au utaitumia kama sehemu ya kuwakandamiza wengine? Hiyo pia ni sehemu ya mtihani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah aliposema tutakujaribuni katika kheri, katika shari na kheri, zote hizo ni fitna, ndiyo makrullah, mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Abu Bakar anasema wallahi la amana makrullahi hatta walau kana ahada qadamayya dakhala aljanna, sijiaminishi mimi kuvuka vitimbi vya Allah, mitihani ya Allah, hata kama mguu wangu mmoja ungekuwa umeingia katika pepo, bado nitakuwa nina wasiwasi kwamba je, nitavuka kweli katika mtihani huu? Kwa hiyo kila mtu awe na azma ya kufanya subira katika mitihani, lakini pia ajue kwamba anamwabudu Allah si katika ncha, kama tulivyoanza kuelezea mwanzo kwamba minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, katika watu wapo wanaomwabudu Allah katika ncha. Wa in asabahu khairan itma'anna bihi wa in asabatuhu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Wapo watu wanamwabudu Allah katika ncha, anaangalia ataangukia wapi. Akiangukia katika kheri anajalia basi ibada zangu bwana, inna rabbi akraman, asema Mwenyezi Mungu amenikirimu. Kwa Hiyo ataendelea na nini? Itma'anna bihi, ataendelea na ile ibada. Wa in asabathu fitna, ikiwa atapatwa na mitihani ima wa kiafya au wa kimali, inqalaba ala wajhihi khasira dunya wal akhirah, basi anarudi kule alikotoka. Kama alikuwa ni mshirikina, anarudi kwenye shirki. Anasema inna rabbi ahana, Mola wangu amenidhalilisha, mimi namwabudu siku zote amenidhalilisha. Kwa hiyo anarudi katika kukufuru, anarudi katika mizimu, anarudi katika matambiko. Allah anasema khasira dunia wal akhirah, huyo amepata hasara duniani na akhira. Dhalika huwa al-khusranul mubin, na huko ndiko kupata hasara kuliko kwa wazi wazi kabisa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa zidna wa la tanqusna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna.